Amen. Tutaanza na tenzi 16. Watu wa kwaya.
Tamu kabisa.
Tusikie neno la kutuongoza kutoka Wagalatia 6:9. Basi tusichoke kutenda mema, maana tusipolegea tutavuna mavuno kwa wakati wake. Tuingie katika praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba unipungie mkono hewani kama una furaha. Tutaenda kumwabudu Yesu, kumwimbia kwa umbali tumetoka, si ndio? Ni mkono wake, na tumwambie kwa sababu anaweza yote. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mtajie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Yesu ni mweza yote, atakushindia.
Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Yesu. Oh, Yesu anaweza. Oh, Yesu anaweza. Sema Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Oh, Yesu ainua. Inua, inua kweli. Oh, Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Oh, Yesu abariki. Bariki, bariki Yesu. Sema Yesu ni yule yule jana leo na milele. Oh, Yesu anaponya. Oh, Yesu anaponya. Sema Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Oh, Yesu ainua. Inua Yesu, inua. Yesu sema Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Oh, Yesu abariki. Oh, Yesu abariki Yesu. Oh, Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Chezea Yesu. Amenisamehe. Oh, amenisamehe. Sema katika jina lake Yesu. Imba katika jina lake Yesu. Oh, ameniokoa. Yesu ameniokoa. Sema katika jina lake Yesu. Imba katika jina lake Yesu. Oh, amenibariki. Amenibariki Yesu. Sema katika jina lake, katika jina lake Yesu. Oh, ametuinua. Yesu ametuinua. Katika jina lake Yesu. Katika jina lake Yesu. Oh, amenisamehe. Oh, amenisamehe dhambi. Katika jina lake Yesu. Katika jina lake Yesu. Ameniokoa. Oh, ameniokoa. Oh, katika jina lake Yesu ameniokoa. Katika jina lake Yesu ameniokoa. Woo! Let us appreciate Jesus.
Tutaabudu jina la Bwana tukisema ni kijito. Tumwabudu tukisema yeye anaweza, anatawala maisha yetu, kwa sababu yeye ndio mwamba wetu. Amen. Haleluya. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu.
Wakati wa maombi, omba, shukuru Mungu, jitakaze, kaza familia yako, kaza ndoa yako, lilia Mungu, omba Mungu tu, tiga gwĩtigĩra, hoya Ngai. Ihinda rĩa mahoya rĩkoragwo rĩrĩa mahoya. Tumia tu wakati huu kumwambia Mungu yale yanakusumbua. Chukua tu wakati huu, tumia tu, ambia Mungu yale yanakuwaza, yale unawaza, yale ungetaka akufanyie. Ĩra tu Mwathani kaũndũ o gothe ũngĩenda agwĩkĩre. Kahinda gaka nĩko gakoragwo ge kega. Huu ndio wakati mwema kuongea na Mungu, mwambie akutakaze, atakaze maisha yako, atakaze ndoa yako. Jiachilie kwa Mungu, jiachilie kwake Roho Mtakatifu. Wacha Roho atende mema, wacha tu afungue njia zako. Kahinda gaka nĩko Roho wa Ngai ahingũraga njĩra cia mũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai ũrĩa ũrenda. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Huu ndio wakati mzuri. Nena na Roho Mtakatifu wa Mungu, mfungulie roho yako, mpe nafasi, mpe nafasi ya kuponye, mpe nafasi ya ponye boma yako, mpe nafasi ya ponye maisha yako, mpe nafasi ya ponye kazi yako, huduma yako. Pea Roho Mtakatifu nafasi. Umetenda mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya.
Unatoa faraja ambayo
Mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu
kingine.
Baba, haufananishwi na kitu. Oh, umefanya, mwambie amefanya, mwambie amefanya, mwambie amefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya. Ndiye anaponya, mwanadamu hawezi ponya. Ndiye anainua, ndiye anatakaza, mwanadamu hawezi takaza, mwanadamu hawezi inua. Haufananishwi na kitu kingine. Oh, Baba,
Haufananishwi na kitu kingine.
wewe ni Mungu mpasua bahari, kweli haufana.
Na kitu kingine.
Oh, umetenda, umetenda mambo mwanadamu hawezi. Oh,
Unatoa faraja ambayo
mwanadamu hawezi
kutoa. Haufananishwi na kitu kingine.
Baba, haufananishwi na kitu. Wewe ni Mungu pasua bahari, Baba,
Haufananishwi na kitu kingine.
kweli haufananishwi
Na
na kitu. Oh, umefanya, umefanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Asante Mungu, tunaliinua jina lako asubuhi ya leo. Wasema asanti Baba, asubuhi njema ni kwa sababu tumekubalika machoni mwako. Asanti Baba ni kwa sababu Baba wa mapenzi haujachoshwa nasi, Mungu mwema. Asubuhi njema twaliinua na kulitukuza jina lako Baba. Ni ukweli Baba, haufananishwi na chochote. Wewe ndiye unaponya, haufananishwi na chochote. Mungu wa baraka, wewe ndiye unafungua mito na bahari Baba. Ukweli haufananishwi na kitu kingine. Tunakuinua, tunakutii na tunakuabudu.
Asante ni kwa sababu ya wema na utukufu wako. Mungu mwema, umetulisha siku 7 wiki mzima. Umetembea nasi Baba, umekaa nasi, umetupa amani, umetupa afya njema. Kweli Baba, tunakuinua, tunakuheshimu, twasema asanti. Asanti Baba kwa sababu ya asubuhi ya leo. Ni ukweli kuna wengi walikuwa Baba na tamaa ya kuhudhuria nyumba yako Mungu, lakini kwao haikuwezekana. Wengine Mungu wa baraka wamefungwa korokoroni, wengine Mungu mwema wako hospitalini, wengine Baba hata hawajielewi mahali walioko. Umetupa nafasi Baba, tuje Baba ili tukutolee kafara, twakuinua, twakuheshimu, twakutii na twakusujudu Baba. Asante, umetupa nafasi ya kuombea nchi yetu. Asante, umetupa nafasi Baba ya kujenga kanisa lako. Asante, umetupa nafasi ya kuona waume wetu. Umetupa nafasi ya kuona tena watoto wetu. Mungu, tunakuinua, tunakutii, tunakuabudu, twasema ni asante. Baba, ufananishwi na kitu kingine. Asubuhi ya leo tunaomba utakaso wa damu Baba. Tunaomba Baba msamaha wa dhambi. Mwathani tuhetia tukiaria. Tumeongea maovu. Tumeona Baba wa mapenzi kinyume na mapenzi yako. Tumewaza na kuwazua kinyume na mapenzi yako. Tunaomba damu ya mwanao Yesu Kristo asubuhi njema ikatuoshe, ikatutakaze. Ubarike machoni mwako Baba. Mwathani, nigetha tũngĩkarũgama gĩtĩ-inĩ gĩa cira tukaga ũndũ Ngai Ithe witũ Baba ũratũconorithia. Tuko katika mbele yako Baba mwema, tuomba tukubarike tu asubuhi ya leo. Sisi ni wenye dhambi Baba, tumetenda mengi maovu Mungu mwema, tumenena mengi Baba, tungetaka tukubarike tu machoni mwako. Tuomba Baba kwa sababu ya ibada ya asubuhi ya leo. Mungu ni asanti ni kwa sababu leo umetupa nafasi ya kuihudhuria. Mwathani hatangĩrĩ we Ngai Ithe witũ tũtingĩrĩ ho. Tumekuja kugundua kwamba Mungu mwema, yale mambo ambayo yanatukumba, vita ambazo tunakubana nazo, shida ambazo tunapitia, maũndũ maya timo mokaga gũgũtua Ngai, ũtũrĩte wĩ Ngai Mwathani. Mathĩna maitũ timo magũtuaga Ngai. Shida zetu Baba sio zenye zinakufanya uwe Mungu. Mwathani, ona ti ciama iria Ngai Ithe witũ Baba wa matu-inĩ ciũkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ igũtuaga Ngai. Kuma tene ũtũrĩte wĩ Ngai. Kwani wewe ni mpasua wa bahari Baba. Mwathani, haufananishwi na kitu kingine. Asubuhi ya leo hata sisi hatukufananishi na kitu kingine. Tumejua wewe ndio unaponya. Tumekuja kugundua na kutambua kwamba wewe ndio uliwaongoza wana wa Israeli wakafika. Ombi letu asubuhi ya leo katika ibada hii Baba, ukubali kutuongoza ili tuweze kufika. Mwathani, nigetha tukinye twina thayũ. Wajikabidhi asubuhi ya leo mikononi mwako. Asanti ni kwa sababu tumekuwa na mwaka wa kanisa mpya Baba. Na ni ukweli tulikuomba Baba utupe viongozi watakaotuongoza. Asanti ni kwa sababu Roho Mtakatifu wako juu yao. Na ni ukweli Baba watatuongoza na tutafika. Mwathani, tuteithie kũmenda na kũmatĩa. Tusaidie kwa Baba wa mapenzi kuacha kuwaona, tuanze kukuona ndani yao, ili Baba tupate uponyaji kutoka kwao. Mwathani, nigetha tuone ũtongoria no honio Ngai kũrĩ ndungata ici. Ĩtĩkĩra tũtikamone Mwathani, reke tũkuone thĩinĩ wao. Ithe witũ mwega na mũigua tha. Mungu, miaka ambayo imepita tumekuwa tukiona viongozi vile walivyo, lakini Baba mwaka huu tunaomba utubadilishie Mwathani, tuambie kuona oi Jehova rĩtwa rĩaku thĩinĩ wao, tuanze kuona huduma yako ndani yao, ili watuongoze tufike. Tunajiachilia kwako Mungu. Huu mwaka Baba tunaomba utumie viungo zetu za mwili. Matukũ maingĩ na mĩaka mĩingĩ tũhũthĩrĩte tũnua twitũ Mwathani na ciĩga citũ Mwathani tũgacihũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. Baba, tunaomba kwa unyenyekevu Baba, mwaka huu wa kanisa Baba, kwetu tunauita mwaka wa huduma, mwaka wa kujenga jengo mpya Baba ndani ya mioyo yetu, mwaka wa kujengwa Baba Mungu mwema, ũtwake sanctuary njerũ thĩinĩ witũ Ngai, na nĩkĩo tũrahoya Mwathani Wĩtĩkĩra gũtũhũthĩra rĩu Ngai, reke tũtige kũhũthĩra ciĩga citũ Baba ũrĩa tũracihũthagĩra, utumie viungo vyetu Baba, ili tuweze kufika na tuwe na jengo litakalo Baba wa mapenzi kuletea aida Mwathani kĩgongona kĩngĩkũrehera ũteithio na kĩrehere bũrũri ũteithio. Kĩu nĩkĩo tũkwenda thĩinĩ wa ngoro citũ. Umenyenyekea asubuhi ya leo Baba, tunajua utatunenea nĩ tondũ nĩ warĩte metha Mwathani. Asanti kwa sababu ya mtumishi wako. Nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ũkũmũhũthĩra. Thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũkũmũhũthĩra Jehova. Ni ukweli Baba, siku nyingi na miaka mingi umemtumia, na hata siku ya leo Mungu mwema, mimina mafuta yako juu yake Baba. Mwathani ndũmũitĩrĩrie maguta methĩ Ngai. Oi Jehova, tungate namo Mwathani mũtũra muoyo, mũhũthĩre nĩgetha Ngai Ithe witũ Baba wa matu-inĩ tũgunĩke. Wahũthĩra Musa Mwathani, Isiraeli nĩ magunĩkire. Mungu tunaomba asubuhi ya leo utumie mtumishi wako Baba ili tufaidike maishani mwetu, ili Baba boma zetu zisimame tena. Reke kiugo gĩkĩ gĩtuĩke ũteithio mĩciĩ-inĩ itũ. Wacha hili neno Baba liwafikie watoto wetu, wale tuko nao na wale wako shule nje Baba, wale wako shule za bweni Baba wa mapenzi. Wacha hili neno la asubuhi ya leo mahali watakapokuwa Baba, wacha liwafaidi Mungu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova, twamũneane moko-inĩ maku Ngai. Napotunenea Baba mwema, tunaomba tukuone ndani yako, tukuone tu ndani yake Baba, ili tuweze kufaidika. Mwathani twamuona ũrĩa tũmũĩ Ngai, tũtingĩhona, no twakuona thĩinĩ wake Ngai no tũkũhona. Tweneane moko-inĩ maku Baba. Kitakaza ibada ya asubuhi ya leo Baba, ikubarike tu machoni mwako. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka wega, kwa sababu unatupenda Mungu mwema. Waomba Mungu wa baraka haya machache pamoja na msamaha wa dhambi kwako Yesu Kristo, tuomba na kuabudu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe. Kwa ufalme ni wako, nguvu, utukufu hata milele. Amen.
Bwana asifiwe. Tutaenda kuombea watoto na Elizabeth Wambui ndio atatuongoza.
Mbere yaku Mwathani, ndakũhoya Mwathani ũmahingĩrie na ũmeke wega. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakwambararia Jehova na ndauga nĩ wega Ngai. Ndoka mbere yaku Mwathani, ngĩhũndũra mĩario yothe mĩũru Jehova, mĩoroto mĩũru Jehova ĩrĩa ĩngĩkorwo yorotereirwo ciana citũ Mwathani. Ndamĩhũndũra yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ nĩ ndathime Jehova, tondũ nĩ ũrĩtwaranaga nacio Baba na ũgacokania nacio Mwathani. They are not going to suffer, O Jehovah God, because you are going to be with them always, O Jehovah God. Oh God, I pray, O Jehovah God, ona rũciũ makĩroka gũthiĩ cukuru Jehova, I pray for your protection, dear Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. You are going to make their destiny shine, O Jehovah God. You are going to make their dreams come true, O Jehovah God. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia Jehova, na ndauga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrũguo Jesu Kristo. I pray trusting and believing in Jesus' name.
Bwana asifiwe. Tutaenda kusikia tukiibiwa na kwaya yetu. Na Bwana awabariki mkikuja kuibia Mungu wetu.
Hata milele.
Mwokozi wangu alinipenda,
Hayanitengi naye,
alijitoa kuniponya.
Sasa mimi wake.
Mwokozi wangu alinipenda,
Maovu hayanitengi naye,
alijitoa kuniponya.
Sasa mimi wake.
Mimi ni wake kabisa,
Yesu ni wangu,
si kwa wakati huu tu,
bali hata milele.
Mimi ni wake kabisa,
Yesu ni wangu,
si kwa wakati huu tu,
bali hata milele.
Nilijidhiri sana dhambini,
Yesu akaja kunikomboa,
Tupigie kwaya yetu makofi mazuri. Tutaenda kusikia matangazo na Elder Robert.
Bwana asifiwe. Yes. Kuna mgeni kati yetu ambaye pengine mara yake ya kwanza ama umekaa ungetaka utusalimie, utafurahi kusikia. Bwana asifiwe. Nitaingia kwa matangazo kwa sababu ya muda. Ili imeandikwa na Elder Ruse Wachira. Kutakuwa na LCC meeting tarehe 14 mwezi ujao ambao ni 14th November hapa kanisani kwa hall, and na itakuwa saa 2. Wale ambao wote wamechaguliwa tafadhali wahudhurie. That is on 14th November. Hili nalo lasema ya kwamba Baraka District watabaki baada ya Kikuyu service, na tunakumbushwa ya kwamba wanaume wote wapatane baada ya Kikuyu service. Na pia kwa hilo la wanaume ni ya kwamba wiki yetu inaanza hapo kesho na itamalizia pale siku ya tarehe 7 ambapo tutakuwa na services ambazo zitaongozwa na Men's Fellowship. Gishagi wanaomba wabaki baada ya ibada. Hii limetoka kwa ndugu yetu the session clerk, ambalo lasema ya kwamba this to inform you that we will hold the above event, that is the parish church school meeting, ambayo itakuwa pale PCEA Charles Royman kutoka saa 3, na hiyo ni tarehe 6 mwezi ujao ambapo ni Saturday. Patrons wote katika makanisa yetu na walimu wanaombwa ya kwamba wahudhurie. Kunapo lingine nitatangaza tunapoendelea.
Bwana asifiwe. Tutaenda kusikia tukisomewa masomo yetu. Itatoka Zaburi 37 kutoka 1st to 20, na the second one itatoka to the same Psalms 37 21 to 40. Tasikia tukisomewa.
Zaburi 37 from 1 to 20 inasema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili, maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele ya Bwana, nawe umngojee, kwa sababu usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakao irithi nchi. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwapo, utapangalia mahali pake wala hata kuwepo. Bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Bwana atamcheka Maana ameona kwamba siku yake inakuja. Wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta, wamwangushe chini maskini na mhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe, na nyuta zao zitavunjika. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki. Bwana anazijua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka. Kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka. Aliyewasomea anaitwa Christine Wanjiru.
Bwana asifiwe. Nitaendelea mpaka mstari wa 40. Asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili, hukarimu. 12. Maana waliobariki barikiwa na yeye watairithi nchi, nao waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, anaye anaipenda njia yake. Ajapojikwa ataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtengemeza. Nalikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Jiepue na uovu, utende mema na kukaa hata milele. Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawachi wateua wake, wala hulinda milele. Bali mzao wa wasio haki wataharibiwa. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu. Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Mtu asiye haki humviliza mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumvisha. Bwana hatamwacha mkononi mwake, wala hatamlaumu atakapohukumiwa. Wewe umngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza urithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona. Nimemwona mtu asiye haki mkali sana, akijieleza kama mwerezi wa Lebanoni. Nikapita na kumbe hayuko. Nikamtafuta wala hakuonekana. Umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazamie mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Wakosaji wataangamizwa pamoja, wasio haki mwisho wao wataharibiwa. Na wokovu wa wenye haki una Bwana, yeye ni ngome yao wakati wa taabu. Naye Bwana huwasaidia na kuwaopoa na wasio haki na kuwaokoa, kwa kuwa wamemtumainia yeye. Aliyewasomea ni Joseph Kimemia. Barikiwa.
Tũhũrĩre ciana citũ. Ithe mũtiaigua nĩ mathoma wega. Tũ encourage ciana citũ gũtungatĩra Ngai.
Bwana asifiwe. Ni Kiswahili, naomba msamaha. Bwana asifiwe. Tuonyeshe watoto wetu kukuja nyumba ya Bwana na kuhudumu. Bwana asifiwe. Tutaenda kuimba wimbo tensi 58 ya kuita mhubiri na nyimbo standard 106. Kwaya mtuongoze.
Cheni tuombe. Baba, katika hilo jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu kwa kutufikisha mahali umetufikisha wakati huu. Nena na kila mmoja wetu, tunatumainia kutoka kwako Mungu wetu. Nitumie jinsi upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tuketi. Habari zenu? Mko poa? Hata mimi niko poa, nashukuru Mungu kwa sababu ya kupewa nafasi nyingine ya kuja mahali hapa ili tuweze kushiriki neno la Bwana, sababu ni Mungu huwa anatupea hiyo nafasi. Bila yeye hatuwezi chochote, lakini akitupea nafasi tunamshukuru kwa hiyo nafasi. Siku ya leo tumesomewa somo kubwa, ni hiyo kitabu ya Psalms 37, Zaburi 37, iko na mistari 40, lakini ni saa mzuri sana. Ningetaka tujifunze mambo kadhaa wa kadhaa kutokana na hayo maandishi ambayo tumesomewa yote. Hii kitabu inalinganisha watu wawili, na mwimbaji mmoja akisaidiwa na Mungu alisema mambo yanakuanga tu ni mawili. Maundu no meri, mambo ni mawili ambayo yako mwaki kana muoyo, mtu ajiulize ni wa side gani. Kuna ufalme wa mbinguni na kuna moto wa milele na milele. So ni wewe ujichagulie kwenye ungetaka. So mwandishi wa Zaburi anaongea juu ya watu ambao ni watakatifu na watu ambao ni waovu. Watu wanakuwa watakatifu tu kwa kumwamini Mungu, kwa kumkubali Yesu Kristo awe mwokozi wao. Hiyo ndio inakufanya ukuwe mtakatifu, kufuata maagizo ya Mungu ndio atakufanya ukuwe mtakatifu. Hutakuwa mtakatifu kwa sababu ya uwezo wako, utakuwa mtakatifu ama mwenye haki kwa kutenda mambo ya haki. So acha nitumie haki, hiyo jina righteousness ni haki. Kwa hivyo tutakuwa wenye haki kwa kutenda haki. Tutakuwa watu waovu kwa kutenda maovu. So you are either mtu wa kutenda maovu ama mtu wa haki. So Psalms 37 inatuonyesha, inanenea watu ambao ni watenda haki, lakini inataka kuonyesha watu ambao ni watenda haki hata wakinenewa, wakifanya maovu, mambo ambao huwa yanawakuta. So Psalms 37 inaanza na kusema tusianze kuangalia watu wenye wanatenda maovu na mambo yao inaenda sawa. Najua watu, Biblia mahali kwingine inasema ya kuwa watu ambao wanafanya maovu huwa wanaonekana wakinyauka, wakiendelea, maisha yao ikionekana iko sawa.
So tunaambiwa ya kuwa tusiwatamani tukiona mambo yao yakienda sawa, kwa sababu in due season mambo hayo yenye tunaona ikiendelea watakuwa wameenda huko juu sana, lakini watabomoka. Sababu hao yenye tunaona kwa sababu wamefanya kwa maovu yatakuwa for a short while, after a short while watakuwa mambo yao yameisha. Hiyo ni Biblia inasema hapo kwenye nini, for they shall soon be cut down like the grass and wither as the green herb. Hiyo ni verse 2. So tunaambiwa tukiona watu wakinyauka na hawatendi mambo ambayo ni ya haki, tusiwatamani sana na tusipende na tusione kama wanafanya kitu mzuri, tusipende ambao wanafanya maovu. So sisi ambao tumeamua kumtumainia Bwana, tumtumainie mpaka mwisho. So verse 3 inasema, trust in the Lord and do good, that you shall dwell in the land and verily you shall be fed. Tutakula na tutakunywa. Hiyo ndio kitu mzuri sana ninasikianga kwa hii maandishi. Hii Psalms 37 inaniweka nguvu. Sababu kama kuna kitu ambayo inaweza umumiza mwanadamu ni kushindwa na kupata the basic needs. The basic needs kulingana na vile tulisomeshwa ni upate maji, mahali, shelter, food na nini? Na clothing, si ndio? Sivyo ndio tulisoma. At least ukienda uko naked utajua uko na shida. Ukienda huna kitu ya kukula unajua uko na shida. Ukiwa huna maji ya kukunywa na mahali ya kulala unajua wewe uko na shida. Ukishindwa na kumeet the basic needs. Lakini wakati kama huu unaona watu wengi saa hii Kenya, kuna watu ambao kumeet the basic needs hawawezi, hawakutani nazo. Sasa hapo unajua kuna shida. Lakini Mungu siku ya leo anataka kutuambia tukiishi maisha ya haki atatulisha. Tutalishwa kiroho, tutalishwa kimwili. Mambo ya chakula itakuwa si kitu yenye tunasumbuka nayo. Mungu atatulisha. Lakini tukiwa nchi yenye haina haki, nchi ya watendao maovu, watu wake watakuwa na njaa, watu wake watakuwa na shida kwa sababu wamekataa kumtumainia Mungu. Nchi ambayo ukitaka kujua nchi yetu kama iko na shida, kama tunatendanga maovu ama tunatendanga haki, ukitaka kujua kama nchi yetu ni ya watu wenye ni wa haki ama ni watendao maovu, kuna mambo ambayo yamenenwa hapa. Tunaambiwa ya kuwa mtu mwenye si wa haki anakuanga na deni na halipi. Ukimpea deni hawezi kukulipa. That is a wicked person. Kulingana na ni Bible inasema hapa. Lakini ukiona nchi ambayo iko na madeni, ni mahali pengine imesema, ukiona nchi yenu iko na madeni mingi, ujue mko na shida, hamtembei vile Mungu anapenda. Kwa sababu Biblia inatuambia ya kuwa ukikuwa na deni ya mtu ama nchi ikiwa na deni ya nchi ingine, inakuwa gobo, itakuwa servant. Itakuwa mtumwa wa mwenye amekukopesha. Utakuwa mtumwa wa mwenye amekukopesha. So Kenya tuko watumwa wa kama ni China tumeomba msaada, tuko watumwa wa China. Wakitaka kututesa, wakitaka kutuumiza vile watatuumiza wanaweza, kwa sababu tumeenda kuitisha madeni kwao. The same way applies to us. Tukiwa na madeni ya watu, unakuwa mtumwa wa huyo. Ukimuona unababaika, unaanza kunyenyekea, unakuwa na shida kwa sababu uko na deni. So hayo ni mambo ambayo tutakutana nayo tukikosa kukaa kumtumainia Bwana, tukikosa kuishi kulingana na vile Mungu hupenda. Lakini nchi ambayo imebarikiwa, watu wake watakula na watashiba. Watu wake watakaa vizuri, kwa sababu tumeambiwa ya kuwa ukinyenyekea na uishi vyema, you'll eat the good of the land. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu mzuri kama hiyo. Hiyo ndio for me, hiyo ndio number one. Kwa sababu tukikosa chakula tutakuwa na shida mingi. So ndio Mungu aweze kutubariki, na huwa tunapenda kubarikiwa sana. Kuna mambo ambayo nimeyatoa katika hii Psalm 37, na moja kitu ya kwanza ambayo imesemwa hapo ni hiyo yenye tumesema usi envy the evildoers, tusionange wanaendelea, tunaanza kuona wanakuwa sawa, hiyo tusifanye. Kitu kingine yenye tunatakiwa kufanya tukiwa watu wenye haki ni kumtumainia Bwana na kufanya vyema. Trust in the Lord and do good. Ile verse ambayo ilikuwa inatuongoza ilikuwa inasema ya kuwa tusichoke na kutenda mema, kwa sababu in due course tutalipwa, tutavuna. Kwa hivyo tusichoke, na watu wameanza kuchoka. Watu ambao waliokoka kitambo tumeanza kuchoka, tumeanza kuregeza kamba, tumeanza kuona kama Yesu amekawia, kama harudi. Lakini Biblia siku ya leo inatuambia ya kuwa tusichoke na kutenda mema, sababu hao matendo yetu mema ndio tutaweza kusimamisha siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu, tuweze kusema, kwa sababu kuna siku hiyo ya judgment ambayo utasema yale ulitenda, yakiwa mema ama yakiwa mabaya, uta give an account of your life. Kila mtu atapeana Maisha yake imekuwa aje akiwa duniani. So ni vyema kutenda haki wakati kama huu. Ni vyema kuwa na about turn, kuwa na about turn kwa mwenye hajaanza kutembea vyema, sababu kama kuna siku ya kiyama ambao kila mmoja wetu, kila goti ambayo itaweza kupigwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kiswahili leo kinanilemea kiasi. Kila goti itasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kila ulimi itakiri kuwa Yesu ni Bwana. Hiyo wakati utakiri, whether utataka ama hutataka, utakiri. So wakati mwema wa kukiri ni wakati huu ambao tuko na wakati ambao Mungu ametupea. Ni vyema kukiri wakati wa leo, kwa sababu siku moja utakiri. Siku moja utakiri, whether ulikiri ukiwa duniani or not, siku moja utakiri. So ni vyema kumtumainia Bwana na kufanya na kutenda mema. Commit your ways to the Lord. Mambo yetu yote tunapea Mungu, sababu mambo yamekuwa ni mengi sana na hatuwezani nayo, tunayaachilia Mungu kwa sababu yeye ndiye muweza yote. Mahali kwingine inasema kama umelemewa na mizigo, uko na mizigo ambayo ni mizito, kujeni, njooni kwangu wenye mmelemewa na mizigo na nitawapumzisha. It's the will of God tuweze kucommit mambo yetu yote, kupeana mambo yetu kwa Mungu, ataweza kutubebea mizigo na ataweza kufanya maisha yetu yawe mepesi, tusikuwe na shida mingi. Alafu inasema ya kuwa the fourth point inasema delight yourself in the Lord. Uwe unafurahia katika Bwana. Kila wakati unafurahia katika Bwana. Mahali kwingine inasema rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Wewe furahia kwa sababu umejuana na Mungu. Utafurahia kwa sababu maisha ni mazuri. Utafurahia kwa sababu uko na kazi. Utafurahia kwa sababu mambo yako yameenda sawa. Utafurahi kwa sababu umejuana na Mungu. Kujuana na Mungu ni kujuana na ule ambaye amekuumba. Kujuana na Mungu ni kuwa shida zako uko na kwenye utazipeleka. Kwa hivyo wewe furahia umejuana na Mungu na ufurahie ndani ya Bwana. Alafu inakwambia another verse 7 inakwambia rest in the Lord and wait. Hii hapa ndio shida tuko nayo kubwa, kumngojea Bwana, kumtumainia Bwana, kumngojea, kuweka mambo yetu kwa Mungu, kwa sababu maisha ikikuwa magumu sana, mambo vile imekuwa magumu sana, mambo yakuwa magumu kabisa, tunashindwa sasa kumtumainia Bwana. Lakini Mungu siku ya leo anasema kuwa rest in the Lord and wait patiently. Hapo ndio sasa shida inakuanga. Kumngojea Mungu huwa tunamngojea ya ukweli, hiyo si mbongo. Kumngojea tunamngojeanga, tunamuomba sana na tunamngojea. Kila mmoja wetu at one point tumegojea Bwana, tunasema ninamngojea Bwana. Lakini ukiona Mungu kama amekawia, unajaribu njia ingine. Hapo ndio tunaenda kwa Karumanzira na kule kwingine tunaenda, kwa sababu hiyo kugojea patient, hapo ndio shida inaleta shida, hiyo patient. Lakini Biblia inasema we should learn patience. Patience si kitu inakuja direct, mtu anajifunza kuvumilia, kugojea. Kugojea si kitu rahisi, lakini siku ya leo ni vyema tumgojee Mungu. Wakati mwingine huwa anaonekana kama amekaa, anaonekana kama amekawia. Unaweza gojea Mungu ili aweze kukupea watoto, kama uko bibi na bwana, mko kwa jamii, maybe hamna watoto, mnamtumainia Mungu atawapea watoto. Mnagojea, mnaona kama amekawia. Mungu siku ya leo anasema rest in the Lord. We tulia. Rest, tulia tu. Tulia. Unajua saa zingine wakati tunapitia mambo magumu, kutulia sasa inakuwa shida. Lakini siku ya leo jua ya kuwa Mungu kuna wakati anakuambia goja. Umekuwa ukiomba ndio, kila wakati unaomba unaambia Mungu ningetaka hii, ningetaka hii, ningetaka hii, lakini kuna wakati mwingine anakuambia rest. Rest. Commit your ways to the Lord and rest. Rest in the Lord and wait patiently. Hapo ndio shida huwa inakuwa. Kwa sababu tunataka pesa pap, kila kitu pap, baraka pap, kila kitu ikuje saa hiyo. It is either now or now. Lakini kuna kutulia, kuna waiting patiently. Alafu kuna vitu zingine ambazo tunaambiwa tuondoe kama tunataka Mungu atubariki. Hiyo ni verse 8. Cease from anger and wrath. Hasira. Unajua ukimtumikia Mungu na ukimtumainia, saa zingine utakasirika, kwani huyu Mungu hakuji? Na hii kitu imehappen sana kwa watu ambao wanamtumainia Mungu. Kuna rafiki yangu alikuwa na girlfriend. Huyu girlfriend wake, yeye alikuwa na job na girlfriend hakuwa na job, na angetaka girlfriend yake apate job.
Sasa girlfriend yake alikuwa yeye ni kuvolunteer, na huyu mwingine yeye ako na job, na hata alikuwa na international job, alikuwa anaandikwa na wazungu. Na huyu girlfriend yake angetaka hata waoane, lakini huyu msichana ni msichana mzuri, ni wa kiroho, ni mkubwa wa kwaya, ni nini, lakini hana job. So this boy alikuwa anakuja kwangu at one point, sasa akakuwa so bitter. Akaniambia, wewe unaniambianga tu nimtumainie Mungu. Ninamtumainia Mungu namna gani? Na unaona sisi huyu sister fulani hajawahi kupata kazi. Kamwambia wewe tumtumainie Bwana tu. Hata sikuwa nimesoma hapa ya kugojea. Saa hii I can tell people, please rest in the Lord. Kama umepeana mahitaji yako kwa Mungu, rest. Wait patiently. Usikuwe na haraka. Biblia inasema it may tarry but it will finally come. Kitu inaweza onekana kama imekaa, inaweza kawia, ni ukweli. Sometimes it may be 2 years, it may be 3 years, it may be 10 years. It may tarry, but it will finally come. Bwana asifiwe. That is the promise of the Lord. It will finally come. So this waiting period is not a very good period. Na hapa waiting period, hata wenye tuko wasichana hapa na tu boys, hapa ndio huwa tunapata mimba, hapa ndio kugojea, hiyo kugojea. Hata ukiambia mtu wewe nigojee nimalize shule, hapa kugojea, hapo ndio shida inakuanga. Hii kugojea. Kama umependa mtu na anakwambia umgojee, sasa hii hapa kugojea, hapo ndio shida iko. Na kuondoa hasira. Sasa huyu mwenye ninakwambia alikuwa na hasira, nikamwambia wacha kuwa na hasira na Mungu. Mungu anajua his own appointed time, na huyu msichana atapata kazi. Kusema kweli alipata kazi, na alipata kazi mzuri, na Mungu akatembea na yeye. Wakatembea. Huyu ndugu nikipeana mfano wake, yeye naye akakosa kazi. Huyu dada wa kiroho si lazima angeweza kuvumilia bwana yake. Sasa nayo ikawa ni mtihani, kwa sababu kama unamtumainia Mungu kwa sababu maisha iko sawa, uko na job, uko na pesa, uko na nini, ndio maana unamtumainia Mungu. Hizo vitu ambao unashikilia hizo misingi, kwa sababu ni misingi inakujanga kutingizwa. Kama job ndio kitu, ndio msingi yako yenye inafanya upende Mungu sana na umtumikie na uweze kumhubiri na uweze kusema uzuri wake, hiyo job inaweza tolewa na inaondolewa saa zingine, kwa sababu we may hold. Kama huyu after that job yake sasa ndio iliondolewa, aweze kumtumainia Bwana. Huyu ndugu saa hii bado ameokoka, ni ako sawa, lakini amepitishwa mioto ya ajabu. Ndio kwa sababu huwa tunapitishwa ndio tutoke kama dhahabu. Watu wameokoka wananga mchezo, tunapitishiangwa vitu zingine, zile vitu zenye hungetaka kuona kwako unaziona. Kama hungetaka watoto wako wakunywe pombe, wanakunywa. Kama hungetaka bwana yako hizo vitu zenye sitaki kusema kwa sababu mzee wangu ako hapa. Hizo vitu zenye ungetaka za bwana yako unaziona, za bibi yako unaziona. Ninasema unajua zile vitu zenye ungetaka kuona kwa sababu unaziona zinafanyika kwako ili imani yako ionekane vile itakuwa. Lakini ni kumtumainia Bwana na kugojea Bwana. Hakuna kitu ambao ni kikubwa mbele ya Mungu. Hata kama bwana yako ni mlevi, wacha nipeane na ulevi kwa sababu hiyo ni kitu kabisa yenye mtu atakange kuona. Ina Mungu at his own appointed time. Huyo bwana yako siku ile ataacha, hutaamini. Wewe ni kumtumainia Bwana tu, na mtumainia atakuja aanze kusema vile pombe ni mbaya. Ninasema hivyo kwa babu wangu alisema hivyo. Vile ataanza kuona pombe ni mbaya, aanze kuona njagĩrĩirwo nĩ gũthũra maũndũ mothe, no nginya wambe ũthũre nĩguo ũcoke ũtige. So ataanza kuchukia hizo vitu mbaya na ni Mungu atamwezesha. So tumtumainie Mungu at his own appointed time. Naongelesha mtu ambaye ako hapa. Kuna vitu ambazo umekuwa ukimtumainia Mungu, unaona kama zimekawia, unaona kama hazikuji. Wait patiently. Wait patiently. It's just a matter of time. Wenye tulikuwa huko nje tukiwaangalia, we are going to be witnesses. Hapa Biblia inasema itafanyika like in the noonday, mchana. He muthenya maundu makoneka ũtheri-inĩ mchana, it will come to the right and you are going to see it in noonday. Ni hapa Biblia hii yenye tumesoma hii Psalms 37, ndio uisome word by word utaona vile imesema. Lakini ili hizo vitu zote uweze kuziona, lazima you depart from evil and do good. Hiyo inasisitizwa sana, hiyo ni verse 27. Lazima uachane na maovu kabisa na ufanyange mambo ambayo ni mazuri. Mungu anakusikia na amesaa kusikia. It's just a matter of time akujibu kama unamtumainia. Kama ni job unataka wewe, jua Mungu already ameshasikia. Na anakwambia wewe tulia, wewe tulia tu, utaona atakuja at his own appointed time. At his own appointed time atakuja.
So Mungu akapromise mambo mengi sana katika hiyo Psalms 37 kwa wateule wake. Amepromise one thing, amepromise ati atakupea the desires of your heart. Merirĩria ma ngoro yaku, kile ambacho huwa unatumainia Mungu. Kuna mambo mengi ambayo huwa tungetaka kuwa nayo. Ungetaka, unaonaga kagari kengine kakipita unasema ningetaka kuwa na hii. Mungu atakutimizia hiyo, amepromise hapo. Atakuwa akitimiza the desires of our heart. It is only just a matter of time, inatimia na itatimia tu. Na Mungu ndiye atafanya hata utakatifu wako na kumtumainia kwako kuonekane. Kama wewe ni mtu mwenye haki, kuna siku moja watu watasimama na watasema huyu ni mtenda haki. Kama wewe unajifanyanga, kuna siku moja utahaibishwa na utaonekana wewe ni wa kujifanya. So ni Mungu anasema hivyo, he shall let your righteousness be known. Number 3, hiyo yenye nilikuwa nimesema, justice at noonday. Siku moja utakuwa uko na shida. Watu wamekuwekelea kigenyo mara nyingi, wamekuwekelea mambo mengi kabisa, wanasema vitu negative about you. Siku moja Mungu atasimamisha kukiwa mchana kwa sababu ya haki yako, na atasimama na haki yako. Watu watashangaa sababu itasemwa huyu ndiye ako sawa, huyu hakuwa sawa. So justice itakuja kwako. Kile ambao ulikuwa unamtumainia Mungu, hii haki ambao ulikuwa umenyimwa na mtu fulani, utakuja kuonana nayo mchana, watu wakijiangalilia. Those who wait upon the Lord shall inherit the earth. Kwa hivyo kuna hii Mungu ameahidi watu wake, utaishi vizuri kwa sababu ya kumtumainia Bwana. He is the one who makes us make wealth. Kama utakuwa na vitu ujue ni Mungu atakupea. Kama uko mtu haki, utajua ni Mungu amekupea vitu zote ambazo ameahidi za dunia. The good of the land ni yeye atakufanya uweze kuzienjoy because you are going to inherit the earth. Kitu ingine ambayo amesema atapeana ni amani. Gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta thayũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta thayũ wa ma ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai mũũmbi wa thĩ. Hakuna kitu yenye unaweza furahia kabisa kama peace. Hiyo kitu nilikuwa naambia mzee wangu, nikamwambia wakati watoto wako na peace, au watoto wetu kwa sababu wengine wameoa wako huko kwao. Saa ile wanakaa huko kwao wakiwa na amani, hawatuletei shida kusema ati huyu alinifanya, huyu alinifanya. Hakuna kitu mzuri sana kama ukiwa mzazi unasikianga. Kwa sababu wakiwa na amani pale, sasa nyinyi mtashindwa hapa na mambo yenu sasa hapa kwa nyumba. Lakini wale wakiwa na shida, shida zao watawaletea zingine. So nyinyi watoto wakati mko na mashida, mjue mnatuletea tukiwa wazazi. Nasi wakati hatuna amani hapa tukiwa baba na mama hatuna amani, hata nyinyi mnakuaga na shida. Rafiki yangu siku moja akaniambia, nyinyi mama na baba mnaona mnaretana juu sana. Aliangalia baba yao akaona wanaretana juu, mpaka hata wakaacha wakaitana wakaambiana, na kweli tunaretana juu ya nini? Watoto wanakafanya nyumba ikuwe na amani. Babu aliona mama yao na baba yao walikuwa wanaretana juu. So saa zingine hata sisi tunaretananga juu tukiwa wazazi. So watoto ni nyinyi mnakuja mnatutuliza, mnatuambia wacheni kuretana juu. Hatutaretana juu mkituambia. Nanyi msiretane juu watoto wetu, kwa sababu mkiretana juu tutakosa amani. So Mungu ametuahidi siku ya leo atapeana amani. Ile nyumba ambayo itakaa vizuri itakuwa na amani. Na amani ni kitu ya ajabu sana. Hapa Psalms tunaambiwa hivyo. Naye Yesu akienda mbinguni, hii ndio kitu tena alituahidi. Akasema, mimi ni amani nitawapea. Amani yangu si kama ya dunia. Unajua ukiwa na pesa kama end month, watu wenyewe tuko na kasara, unakuanga umetulia sababu utaweza kulipa nyumba, utalipa hii, utalipa hii. Unajua saa hiyo uko sawa. Pesa ikiisha tena amani inaenda. Hiyo ndio ile amani ya pesa. Amani ya pesa ni limited. Amani ya marafiki wakati wakati uko na pesa na marafiki ndio wanakuaga wengi. Wazee sana ndio wanajuaga hiyo. Wakati uko na pesa, watu uko na marafiki wengi, nasema pewa, kula, kunywa. Unajua saa hiyo uko na marafiki wengi na uko sawa. Hizo pesa zikiisha, hiyo amani yako inaishia hapo. Hakuna mtu anataka kukuona, unakuwa na shida kama kitu ingine. Wacha tuwe na amani ambayo Yesu hupeana. Hiyo unatulianga hata wakati huna kitu. Hiyo ndio amani Yesu ameahidi atapeana. The Lord knows the days of the upright and their inheritance shall be forever. Alafu kitu ingine, salvation of the righteous is from the Lord.
Mungu ndiye atakutoa kwenye shida ambayo utakuwa nayo. Yeye ndiye atakuokoa wakati utakuwa kwenye majaribu. Wakati utakuwa unapitia mambo magumu, Yesu ndiye atakutoa. He's the one who is going to help us in time of trouble. Hii nchi tumekuwa na trouble, hiyo ni verse 39. Hii nchi tumekuwa na trouble, trouble after trouble. Nikawaambia siku ingine nimesimama hapa ni vile mko na barakoa. Naona vile mnakaa, ni vile tu mkiangalia tu, angalieni tu wale wengine. Kuna siku tunatoa wote. Leo nimeamua nitoe, lakini wote tutatoa. Kumbe tulikuanga beautifully and wonderfully made. Lakini hizi barakoa zinatufanyaga hata huoni vile mtu ameanza kuwa kasupu. Hata nilikuwa najiuliza saa boys watajuaje? Kwa sababu tumetolewa sura imeondoka. Unashangaa tutakaa aje, tukae bila barakoa tuone vile tunakuanga wasupu. Saa hii ni time of trouble yenye tuko. Ndio maana tumefungwa midomo. A time of trouble is coming very soon, very soon. Mi naona corona ikiisha sooner than later. Naona inaisha anytime tu, hizi barakoa tutakuwa tumeziweka chini, na ni Mungu atatutoa na ni yeye atatuokoa kwa hii dhiki ambayo imetufika kama dunia. The Lord will never leave us nor forsake us. Verse 33. Mungu hatawahi kutuacha kamwe. Hiyo what a promise. Hatuachi kamwe, hivyo ndiye tukitenda kulingana na mapenzi yake, hatawahi kutuacha siku hata moja. So ni vyema tujue vitu ambazo Mungu ametuahidi katika hiyo Psalms 37, na hata usisahau kusoma vitu ambazo ni za wenye dhambi. Unajua nimesema tu hiyo ya madeni peke yake. Sikusema vitu zingine za watu ambao hawatendi yale ambao Mungu anapenda. Kiwa unafanyanga mambo ambayo hayafurahishi Mungu, utakuanga saa yote unapanga tu vita. Saa yote ni kupanga vita. That is what the Bible inasema hapa. Thaa ciothe wĩciragia ũrĩa ũgũthĩnia andũ. Mtu muovu saa yote ndwendaga andũ mena thayũ. Mtu yote ambaye hapendi amani is a wicked person. Na hiyo ndio Bible inaongea juu ya watu waovu. Mambo ya watu waovu, wanatakanga tu kuenda kumwaga damu. Wanatakanga tu kufanya, wakati watu wanateseka ndio wanacheka. Huwa wanafurahi wakati wako na shida. Lakini hapa wakati alitusomea niliona Mungu huwa anacheka akiona wateule wake wakiendelea vyema. So ni vyema tuishi kulingana na vile Mungu angetaka. Tusome hao mambo ambayo ni ya watu ambao wanatenda haki, ndiposa tuweze kuwa watu wa haki na tuweze kupata hizi promises zenye Mungu amepromise. Kuambiwa ati utakula na utakunywa, kuambiwa utarithi dunia, kuambiwa utakaa vizuri ukimtumainia Mungu, kuambiwa we urest. Mahangaiko ni mengi duniani, lakini Mungu anakuahidi ya kuwa we rest, we tulia, we tulia. Hiyo ni kitu ya maana sana Mungu ametukumbusha siku ya leo. Tutulie katika Bwana, tumtumainie Bwana, tumgojee Bwana, hata kawia atakuja at his own appointed time. Wacha tumshukuru kwa sababu ya kutueleza hivyo. Baba, katika hilo jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umetupea tumaini. Umetupea tumaini kuu siku ya leo. Tukikutumainia Baba wetu, utakuwa pamoja nasi. Tukitenda haki, tutakuwa wenye haki. Na tukikuwa watu wenye haki, kuna mambo mengi ambayo umetuahidi utatupea. Utatupea amani yako, tutakula na tutakunywa, utakutana na mahitaji yetu, hutatuacha kamwe. Haya yote ambayo umetuambia siku ya leo, Mungu wetu, tusaidie tuweze kuyaona tukiwa katika maisha haya. Tungetaka kukuishia Mungu wetu, tusaidie tuweze kukuishia. Mungu wetu, ambao wanatufanyia maovu, umetuambia siku moja wataona ukitutendea maajabu kukiwa mchana. Endelea na kutubariki Baba wetu, na ukitutendea kama vile Biblia imetuambia, tutayaambia dunia yote na itajua ya kuwa umetubariki. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. God bless you na awapatie tumaini.
Bwana asifiwe. Tupigie mhubiri wetu makofi mazuri. Tutaenda kuchukua sadaka tukiongozwa na Elder Gige.
Amen.
Taenda kumalizia na wimbo wa Tenzi 78 na kwaya mtuongoze. Ila damu yake Yesu apendeze Mungu, ila damu yake Yesu hakuna kabisa.
Amani ila damu yake
Baba, twakusifu kwa sababu ulianza nasi na umemalizia nasi. Twasema sifa na shukurani ni zako Mungu wetu wa mbinguni. Tupe wiki njema, utuongoze na utulinde. Na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Neema aliyowaongoza ni Lilian Muiruri Muwe na wiki njema na mbarikiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Murisho wanakutana leo. Niko? Eh? Kwa Beatrice Maina. Watu wa Murisho after Kikuyu service mkutane kwa Beatrice Maina.